Habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani? Ni siku nyingine nzuri kabisa tumekutana hapa na naamini kwamba uko sawa kiafya, na kama haupo sawa basi mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kukubariki na uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida na kuendelea na majukumu ya kitaifa. Na leo kwenye mahojiano bwana, leo nimemkaribisha aliyekuwa rais wa wanafunzi upande wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUTSO Government mwaka 2021 mwaka 2022 na mshindi wa tuzo ya Tanzania Uni Government Leaders Awards kwa mwaka 2021 mwaka 2022 katika kipengele au naweza nikasema kama Uni President of the Year, rais bora wa mwaka. Bila shaka atatutafsiria vizuri hii hapa. Lakini pia leo nataka tuangazie kuhusiana na safari yake ya mafanikio kutoka alivyozaliwa mpaka hii leo tunazungumza, amekuwa rais au amewahi kuiongoza serikali ya wanafunzi upande wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kwa mwaka 2021 2022. Sio kitu rahisi kama ambavyo unafikiria, ndio maana nimemkaribisha hapa ili tuweze kuyajenga, na naamini kwamba vijana, lakini pia wewe mtazamaji utajifunza zaidi mengi kutoka kwake. Mimi naitwa Jires Umela, ambaye yupo nyuma ya kamera anaitwa Director Ezu. Imedhaminiwa na Ezu Studio pamoja na Samanene Hotel. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana kwa kunialika na kwa kuwepo hapa.
Na unajua wasifu wako ni mrefu sana, lakini nimejaribu kudukua dukua kwa ufupi kidogo ili mambo yawe sawa, utangulizi wa vizuri kabisa. Hebu kabla mimi sija enda mbali sana, Mheshimiwa Festo Daffi, naamini kwanza jina lako sijalikosea.
Ndio, kama ulivyosema, ninaitwa Festo D. Daffi. Hayo ndo majina yangu.
Sawa. Umekuwa rais wa SAUTSO upande wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kwa mwaka 2021 mwaka 2022. Kabla hatujaenda mbali sana, unakumbuka nini kwanza?
Yapo mengi kimsingi, ndugu mtangazaji, ambayo naweza nikasema nayakumbuka. Jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya kazi, muda ulikuwa mchache, lakini yapo mengi sana ambayo naweza nikayazungumza.
Najua kwamba lazima kwenye maisha yako kuna historia mpaka unafika hapa. Mimi ningependa utupe kidogo tu historia yako hadi unakuja kuwa rais, ili mtazamaji naye apate kukufahamu vizuri zaidi. Sababu inawezekana mimi nimefanya ufuatiliaji wa kutosha, lakini kuna vitu kwenye historia yako najua unavyo wewe mwenyewe.
Asante. Mimi kama ambavyo umeshakwisha kunitambulisha, naitwa Festo D. Daffi, ndiye aliyekuwa rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza kwa mwaka wa masomo 2021 na 2022. Lakini pia kwa hivi sasa pia ni katibu msaidizi wa vyuo vikuu vya Kikatoliki Tanzania. Ndugu mtangazaji, ninaweza nikasema tu kwamba mimi ni baba wa mtoto mmoja, nina mke. Vile vile mimi ni mwalimu wa sekondari ambapo nilianza kazi tangu mwaka wa 2014. Nilifundisha sekondari, lakini mwaka wa 2019, 2020 ndio nilikuja katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza kuanza masomo yangu ya shahada ya kwanza ya elimu. Lakini baada ya kufika siku ya kwanza, tunakumbuka ile tumeanza masomo, basi wanafunzi wenzangu wakanipendekeza kwamba huyu atakuwa siara. Basi wanafunzi wengi wakawa wamenichagua, nikawa siara kwa maana ya kiongozi wa darasa katika darasa ambalo mimi nilikuwa nasoma. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 2019, mwaka wa 2020. Lakini mwaka wa 2020, 2021 niliteuliwa kuwa naibu waziri wa elimu chini ya uongozi wa rais wakati huo Mheshimiwa John Joseph Lukiko, ambaye kwa sasa ndo kamishna wa katiba na sheria wa TAHLISO. Baada ya kufanya kazi kwa mwaka huo mzima kama naibu waziri wa elimu katika chuo chetu cha Mtakatifu Agostino, basi niligombea nafasi ya juu kabisa ya urais. Baada ya kugombea nafasi hiyo, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilichaguliwa nafasi ambayo nimehudumu mpaka sasa. Ninasema mimi leo ni rais mstaafu, lakini pia bado ni katibu msaidizi wa vyuo vikuu vya Kikatoliki Tanzania.
Msaidizi, katibu msaidizi, sio vyuo vikuu vya Kikatoliki Tanzania. Ndio hiyo umeizungumzia TAHLISO.
Hapana, kuna umoja wa vyuo vya Kikatoliki Tanzania tunaita TAKUSU.
Hongera sana, ni nafasi kubwa sana. Lakini upande wa uongozi naona umegusia tu baada ya kufika chuo. Vipi kuhusiana na shule ya msingi, sekondari, kwa maana ya upande wa kidato cha kwanza, cha nne pale, cha tano na cha sita, haujabahatika kwa kiongozi kwa miaka nyuma labda?
Asante. Kimsingi naweza nikasema maisha yangu ya masomo muda wote nimekuwa kiongozi. Yaani tangu naanza ile chekechea, ile tu nasoma kindergarten, kwa mara ya kwanza tunachaguliwa monitor wa darasa. Lakini kufika darasa la kwanza pia nilichaguliwa kuwa monitor. Tena nilifanya kwa miaka miwili, darasa la kwanza mpaka darasa la pili. Lakini ile kufika darasa la tatu, darasa la tatu mpaka darasa la tano, mimi nilikuwa kiongozi pia, kiranja wa mazingira. Lakini nilipofika ile darasa la sita mpaka darasa la saba, mimi nilikuwa kiranja mkuu wa shule, kule wanaita kaka mkuu, head boy. Kwa hiyo baada ya pale nilipofika pia sekondari kule, wengi walikuwa wananiambia bwana, gombea nafasi ya kuwa kiranja fulani. Lakini mimi binafsi of course sikuwa tayari sana, kwa sababu unajua wakati mwingine unapokuwa kiongozi muda mwingi sana unakuta unakuwa busy sana katika shughuli hizi za kuongoza. Kwa hiyo unakuwa na mambo mengi hapo, unataka usome ufaulu. Kwa hiyo nikasema shule ya msingi kwa miaka yote 7 nimeongoza, kwa hiyo angalau nipumzike. Lakini hata na hivyo haikuwezekana. Nikawa nimeingizwa kwenye kamati, nimechaguliwa kwenye kamati ya nidhamu. Baada ya kuchaguliwa kwenye kamati ya nidhamu ile mwaka wa kwanza, yani nilipokuwa kidato cha kwanza. Kidato cha pili pia nikawa nimechaguliwa kwenye kamati ya taaluma. Lakini pia sekondari kule niliongoza hasa kwa upande wa dini. Mimi ni Mkatoliki, kwa hiyo kule sekondari kuna chama cha watu wanafunzi wa Kikatoliki tunaita TYCS, manake Tanzania Young Catholic Students. Kule nilikuwa mshauri. Nilikuwa mshauri wa tawi, kwa maana mshauri wa wanafunzi wa Kikatoliki pale shuleni, lakini pia baadaye nikachaguliwa tena kuwa mshauri wa wanafunzi wa Kikatoliki kwa upande wa kanda, kwa maana kwamba nilikuwa naongoza shule zaidi ya 2 za sekondari. Lakini pia kwenye kikundi cha kwaya huko huko nikawa kiongozi. Nilianza kama msaidizi mwenyekiti wa kwaya, baadaye nikawa mwenyekiti wa kwaya. Kwa napenda kuimba sana nyimbo zile za TYCS. Baadaye ni sekondari kidato cha 4 nakumbuka nilichaguliwa pia kuwa kiongozi wa darasa, yani class monitor. Baada ya pale nikaenda kidato cha 5 na kidato cha 6. Of course wengi sana walikuwa wananiambia bwana gombea, lakini mimi binafsi nilikuwa napenda basi nipumzike kidogo, kwa sababu nilikuwa nimeongoza muda wote. Kwa siku kwa upande wa serikali ya wanafunzi sikubahatika kuongoza, lakini kwa upande wa dini nako akanichagua kuwa katibu wa kwaya. Kwa nikawa tunaongoza wanafunzi wa Kikatoliki pale shuleni. Nilipomaliza kidato cha 6, mimi nilipangwa katika chuo kikuu cha Tumaini kipo Iringa, kwa wakati huo, kwenda kusomea kozi moja inaitwa Bachelor of Arts in Cultural Anthropology and Tourism. Hiyo ilikuwa mwaka wa 2011 nilipomaliza form 6. Kwa waliponipanga kwenda katika chuo kikuu cha Tumaini Iringa, mimi nilikuwa napenda sana kiukweli kusomea ualimu ili siku moja niwe mwalimu, niwe nawafundisha wanafunzi. Sasa mwisho wa siku hiyo kozi haikuwa imenipendeza kwa sababu mimi nilikuwa nimechagua education, education, education. Mwisho nikawa nimeweka hiyo kozi ambayo nimechaguliwa. Basi ndo nikapata hiyo ya ambayo nilichagua ya mwisho. Kwa mwaka huo huo wa 2011 basi mimi sikwenda tena wapi? Sikwenda tena kujiunga na Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa. Nikawa nimekwenda kujiunga na chuo cha ualimu Marangu, inaitwa Marangu Teachers College, kipo katika mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo nikawa nimesomea diploma ya ualimu wa sekondari kati ya mwaka wa 2011 hadi mwaka wa 2013, ambapo nilipokuwa pale chuoni vile vile wanafunzi wengi wakawa wanani-encourage, bwana gombea urais wa chuo hapa. Nikawa nawaambia bado muda haujafika, muda utakapofika nitafanya hivyo. Mimi nikawa nimeongoza kwa upande wa dini wanafunzi wa Kikatoliki, nikawa mwenyekiti wa TYCS. Of course nilichaguliwa kwa kura nyingi sana. Nakumbuka mlezi wetu akawa anatuambia katika historia ya wenye viti wa TYCS waliowahi kuingia hapa kwamba mimi ndo nimeingia nikiwa na kura nyingi sana. Sasa baada ya kuwa naongoza kama mwenyekiti wa TYCS pale, nikawa pia baadaye nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa Vicariate K Uvunjo pale Moshi. Kwa hiyo nikawa napata tu encouragement, bwana ongoza sijui nini. Basi mimi mpaka namaliza muda wangu nilikuwa mwenyekiti wa TYCS pale Marangu Teachers College. Baada ya kumaliza pale ile mwaka 2013, basi mwaka 2014 nikawa nimeajiriwa serikalini kama mwalimu wa sekondari katika masomo ya lugha, kwa maana ya masomo ya Kiingereza na Kiswahili. Nilipofika kazini kule, basi kuna nafasi mbalimbali pia nilibahatika kuzishika. Mimi nilikuwa mkuu wa idara ya Kiingereza pale shuleni, lakini pia nilibahatika kuwa mlezi wa klabu ya midahalo, yani ila kwa Kiingereza debate. Lakini pia nilikuwa mlezi wa klabu moja inaitwa Femina, tunaita Fema Club. Nilikuwa mlezi kwa pale shuleni, lakini pia baadaye nilikuwa makamu mwenyekiti wa klabu hiyo ya Fema katika wilaya Babati mkoa wa Manyara. Lakini pia kwa pale shuleni kwetu nilikuwa mwalimu, nilikuwa katibu wa vikao vya walimu hadi ninakuja huku, basi nilikuwa katibu wa vikao vya walimu. Kwa nilieleza mwanzo nilipofika chuoni hapa kwa mara ya kwanza nilikuwa naye kwa siara class representative, baadaye nikawa naibu waziri wa elimu, basi baadaye ndo nafasi hii ambayo na wewe leo umepata nafasi ya kuniita tunafanya interview hii. Asante.
Mtazamaji, kama ambavyo nimekwambia ni kwamba ana profile ndefu sana na bila shaka umemtizama na umesikia we mwenyewe. Kwa tunavyozungumza hapa tunazungumza na mtu ambaye naamini kuna vitu vya msingi tutajifunza katika masuala mazima ya uongozi. Lakini bado nataka kufahamu hiki kipaji cha kuongoza, kwa sababu kuongoza ni kipaji. Nani alikusaidia kukitambua au ulikitambua tambuaje mpaka ukaja ukagundua kwamba mimi naweza, nina karama ya kuongoza watu?
Asante. Kwanza kabisa ninaweza nikasema kwamba watu ambao unakaa nao wana nafasi kubwa sana kukufanya kuibua kipaji ambacho unacho. Mimi nakumbuka wakati ni mdogo kabisa nilikuwa nakaa na wazazi wangu, lakini pia baadaye nikawa nakaa na bibi yangu na babu yangu. Sasa watu hawa ambao nilikuwa naishi nao walikuwa wananipa nafasi ya mimi kwanza kuwa huru kwao, kwa maana kwamba mnajua mtoto mdogo anapokuwa huru anaweza akaeleza kile kitu ambacho anacho. Kwa ule uhuru ambao mimi nilikuwa napewa na wazazi, lakini pia baadaye na walezi wangu kama nilivyosema, bibi, babu nilikuwa naishi nao na ile familia ambayo nakaa nao. Kwa unakuta tunazungumza, Nafunguka, naeleza vitu vikubwa, wananisimulia. Tena kama bibi yangu na babu yangu walikuwa wananisimulia simulizi mbalimbali. Sasa mwisho wa siku wananiuliza, tulikusimulia hivi, unaweza ukarudia, unakumbuka? Nikawa nakumbuka, naelezea. Basi wakawa wananipongeza. Sasa jinsi walivyokuwa wananipongeza na ndivyo ambavyo mimi sasa naongeza pia jitihada ya kujieleza zaidi na kueleza kama ambavyo walikuwa wamenifundisha. Baadaye pia naweza nikasema walimu wangu ambao kiukweli waliwahi kunifundisha mimi, walikuwa na mchango mkubwa sana kwangu mimi. Nakumbuka mwalimu wangu wa chekechea kabisa ile. Nimefika tu ile mara ya kwanza, akanipendekeza kwamba Festo D. Daffi atakuwa monita wetu. Haya, wangapi wanamkubali? Basi wanafunzi wengi wakawa wamenyoosha mikono, wakawa wamenipigia kura. Ile kura unakumbuka, unanyoosha kidole juu, anamkubali fulani, nyosheni. Basi wananyoosha. Sasa yule mwalimu wangu akawa kwa kweli alikuwa anani encourage, ananipongeza, safi sana, hongera, fanya kitu hiki, nafanya kwa muda. Basi na mimi pia nilikuwa napenda sana kujituma kiukweli. Mimi huwa sipendi kwamba nimepewa majukumu ya kufanya alafu nikazembea. Kwa wakati ule wanafunzi wenzangu wakishakuwa wameandika, yani tumepewa zoezi darasani tumeandika, napeleka madaftari yale kwa mwalimu kwa muda unaotakiwa. Baadaye mwalimu ananiambia uje muda fulani kuchukua haya madaftari. Basi muda huo huo nimeshafika kwa mwalimu na yarudisha. Kwa kutoka ile chekechea nilipofika pia shule ya msingi, ni kitu ambacho naweza nikasema walimu wangu walinisaidia sana. Wa shule ya msingi. Walikuwa wananipa moyo, walikuwa wananielekeza fanya hivi, usifanye hivi. Kwa nikajikuta mimi binafsi nikawa na uwezo wa kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwa wakati huo. Kwa sababu nakumbuka walimu shule ya msingi walikuwa wanataka kumwagiza mtu mmoja kwenda kufanya shughuli fulani maeneo mengine nje na pale shuleni. Sasa kila mwalimu akawa anasema, mimi nilishamwita huyu, nataka nimwagize. Mwalimu mwingine, mimi nilishamwita huyu, nataka nimwagize. Basi automatically jinsi ambavyo walikuwa wanani encourage, wananikubali pale nikifanya vizuri wananipongeza. Basi siku nyingine kama kuna kitu labda hakijaenda sawa, wananiita, wananiambia bwana, hii hapana, hutakiwi ufanye hivi, unatakiwa ufanye hivi. Na mimi nilikuwa nakubali kukosolewa kwa sababu nilikuwa napenda kujifunza. Basi nikajikuta moja kwa moja ni vitu ambavyo vimenifanya mimi basi niweze kuwa katika eneo hilo la kuongoza kwa namna ambavyo wewe umeona. Asante.
Kitu kizuri sana, na nikupongeze pia, nafasi zako kiukweli zote inaonekana umezipata kwa uwezo, kwa sababu uwezo wa kujieleza upo pia na mambo mengi unaeleza kwa ufasaha sana. Lakini mimi pia nataka kufahamu pamoja na mtazamaji, ilikuwaje kwa upande wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino hapa SAUT, yani ilikuwaje ukaaminika mpaka ukapewa nafasi tofauti tofauti mpaka kuja kuwa rais? Kwa sababu naamini haikuwa rahisi, wanafunzi ni wengi sana. Kwako binafsi ilikuwaje mpaka wakakuamini? Sababu naamini licha ya wanafunzi kukuamini, viongozi wa chuo, nataka kufahamu ilikuwaje hapa.
Asante sana. Jambo la kwanza ambalo napenda kulisema ndugu mtangazaji ni kwamba mimi nimefika tu hapa. Nilisema mwanzo nilichaguliwa kuwa kiongozi wa darasa, yani CR au class representative. Unajua unapopewa nafasi ndogo au ya chini, nafasi hiyo unapaswa kuitumia vizuri. Mimi of course nilipokuwa kiongozi kwa nafasi ya kiongozi wa darasa, nilikuwa napenda sana kuwasikiliza wanafunzi wenzangu, lakini pia nilikuwa napenda sana kusikiliza maelekezo kutoka kwa walimu ambao walikuwa wanatufundisha. Lakini pia nilikuwa napenda kuheshimu viongozi wa serikali ya wanafunzi waliokuwa juu yangu. Nilikuwa waziri wa elimu alikuwa akitoa maelekezo sana kwetu sisi viongozi wa madarasa.
kuhusiana na masuala ya kitaaluma na maelekezo mengine. Kwa kupitia platform ile ambayo niliipata mwanzo, ile platform naweza nikasema ndiyo hasa ambayo imenifanya nionekane, kwa sababu wanafunzi nilikuwa naongoza walikuwa wengi. Wanafunzi wa kitivo cha elimu kwa chuo chetu cha Mtakatifu Agustino, tupo wengi. Tena sisi tuliofika mwaka wa kwanza tulikuwa wengi kweli kweli. Kwa hiyo wa muda mwingi wakawa wananipigia simu. Bwana, mimi na changamoto hii. Mimi zile simu nilikuwa ninazipokea, mbali na kwamba kulikuwa na majukumu mengi binafsi ya kwangu kama mwanafunzi, natakiwa nifanye kazi ambazo tumepata, kazi binafsi zile ambazo tunaita individual assignment, lakini pia kufanya kazi zile za group, kwamba kabla hujaenda kwenye kikundi chako we mwenyewe unatakiwa kwanza uwe umeshajiandaa. Lakini bado nilikuwa nakumbuka majukumu yangu mimi kama kiongozi wa darasa, kwamba mwanafunzi yote anaponipigia simu napokea hiyo simu, nasikiliza shida yake. Bwana, mimi na changamoto 1 2 3, basi namuelekeza kwamba kwa changamoto hiyo unatakiwa ufanye 1 2 3. Basi kwa changamoto yake nikishaona ni ya yeye kwenda kwa mwalimu, basi naweza nikamwambia bwana, nenda sehemu fulani au nenda kamwone mwalimu, hii itakaa sawa. Kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa nafanya kazi zile za UCR, naweza nikasema kwamba kwa namna moja ama nyingine ilinipa mimi tiketi ya kusogea mbele, kwa sababu kupitia pale ni ilipofika mwaka uliofuata wa uchaguzi, mwaka 2020 2021, mimi niligombea ubunge wa darasa, chukua fomu nikagombea. Lakini tume ya uchaguzi huwa inatoa majina mawili ambayo sasa hao ndo wanapata tiketi ya kwenda kusimama, kwenda kuomba kura kwa wanafunzi wenzetu huko darasani. Lakini mimi jina langu halijakwemo. Yaani kati ya watu wawili jina langu halijatoka. Basi niliridhika kwamba basi kulikuwa na watu ambao ilikuwa ni sahihi zaidi kuliko mimi. Basi nikawapongeza wale wenzangu ambao walishinda ile interview kule ndani kwa sababu walipita. Basi nikawaahidi tu kwamba bwana, mimi nitaonesha ushirikiano, tuko pamoja na wao. Lakini baadaye rais wakati ule Mheshimiwa John Joseph Lukiko, rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kwa mwaka wa masomo 2020 2021, kwanza kabla hajaniteua, kwa sababu unajua kabla hujawa waziri au naibu waziri, kwa mujibu wa katiba ya SAUTSO ni lazima kwanza uwe mbunge. Kwa hiyo niliteuliwa kwanza kuwa mbunge. Kwa kikao cha kwanza kabisa tunakutana na wabunge wenzangu pale, na wao wanashika, kumbe umekuja. Nikamwambia ndio. Tulikuwepo wote bungeni. Basi baada ya hapo, wakati serikali inaundwa sasa, ile baraza la mawaziri, basi kwenye ule mkeka na mimi nilikuwemo kama naibu waziri wa elimu. Kwa kupitia pale mimi kuwa naibu waziri wa elimu, Wizara ya Elimu ni wizara mama, ndio wizara ambayo inafanya kazi kila siku kwa chuoni pale. Kwa hiyo unapokuwa kwenye wizara hiyo, manake kwanza unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili lazima utambue kwamba kazi zako ni za kila siku, ni daily based activities. Kwa kupitia pale kiukweli nilikutana na changamoto nyingi sana ambazo zilikuwepo, lakini pia nilitakiwa nitekeleze majukumu ya kwangu kama naibu waziri wa elimu, lakini pia yale majukumu ambayo ninapangiwa na waziri wangu wa elimu, lakini na majukumu mengine ambayo napangiwa pia na rais wa serikali ya wanafunzi. Kwa yote hayo yalinifanya mimi nikutane na wanafunzi walio wengi zaidi, lakini pia nilikuwa nakutana na viongozi wenzangu wengi, hasa wale ambao unakuta ni masiara wa kozi zote ambao wanaleta changamoto za wanafunzi wenzao, lakini nilikutana na wabunge ambao wanawasilisha changamoto za watu wao kwangu kama naibu waziri wa elimu. Kwa hapo ndo ilinifanya of course pengine kuaminika sana na watu kuona kile kipaji ambacho nilikuwa nacho. Asante ndugu mtangazaji.
Shukran sana. Maana yake ni kwamba kuna kitu tunajifunza hapa pia kwamba swala zima la uaminifu ni kitu cha msingi sana pamoja na uwajibikaji. Lakini sasa mwanzoni kabisa wakati nakutambulisha tumezungumza kuhusiana na ushindi wa hii tuzo ya Tanzania Uni Government Leaders Awards mwaka 2021 mwaka 2022. Sio? Na wewe ndio kaibuka sasa kuwa Uni President of the Year. Hatua kubwa sana hii. Kwanza tuambie, Tanzania Uni Government Leaders Awards, hizi tuzo zinaandaliwa na nani na ilikuwaje mpaka ukaibuka kwa kinara? Nadhani itakuwa vizuri sana hapa.
Asante. Kwanza kabisa, ndugu mtangazaji, mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilipata tuzo ya kuwa rais bora wa mwaka kwa maana ya mwaka wa uongozi wa 2021 2022. Hizi ni tuzo zilizokuwa zinaandaliwa na taasisi moja inaitwa Steps to the Future. Yaani hii Steps to the Future ni taasisi ambayo inapatikana pale Dar es Salaam, na wao ndio walioandaa tuzo hizi za viongozi wa serikali za wanafunzi kwa mwaka wa masomo 2021 2022. Kimsingi kila aliyejihusisha na masuala haya ya kiongozi alitakiwa kuandika kile alichokuwa amekifanya. Kwa miongoni mwa wote ambao tulitamani kupata tuzo hizi, basi kwanza tulitakiwa tuandike kama kiongozi wa kategori hiyo. Hasa mimi kwa mfano kama rais, je, nimefanya kitu gani au serikali yetu imefanya kitu gani? Kwa tukawa tumeandika document kwamba tumefanya 1, 2, 3. Kwa hiyo ile document tukasubmit. Kila rais aliyekuwa amehitaji kushiriki kwenye tuzo zile, basi aliandika. Kwa na mimi niliandika na tukasubmit, kwa sababu tarehe ya mwisho ilitajwa kwamba kufikia tarehe hii basi itakuwa tarehe ya mwisho. Kwa mimi niliwasilisha ile kazi, yale yote ambayo tumefanya. Na taasisi hii wao pia wana timu yao ambayo wanachunguza kama kweli hayo ambayo ulikuwa umeandika pale kweli mmeyafanya. Kwa mwisho wa siku ile timu baada ya kuwa wamekagua vitu ambavyo tulivifanya, mwisho wa siku tukabaki contestants kadhaa. Kwa mchujo ukapita, tukachujwa, tukabaki wachache. Katika wale wachache ndo tukawa contestant. Mwisho wa siku basi siku tuzo zile zinatangazwa, ambayo ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka wa 2022 pale jijini Dar es Salaam. Jina langu likatajwa pale kwamba ndiye the best president of the year. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa tuzo zile. Ndivyo ilivyokuwa imekwenda mheshimiwa.
Siku hiyo ilikuwaje? Siku hiyo ilikuwaje? Nataka kufahamu umekaa na yani, kwanza ulikuwa wapi wakati unapata taarifa na namna gani ambavyo ulijihisi kusikia umekuwa rais bora? Sio kitu rahisi, sio kitu rahisi sana. Tanzania ni kubwa, vyuo ni vingi, lakini wewe ndio ukawa the best bora kuliko wote.
Kimsingi nilijawa na furaha. Nakumbuka hiyo siku kwanza sikubahatika kufika pale kwenye ule ukumbi ambako tuzo zilikuwa zinatolewa, kwa sababu hiyo siku ndo ilikuwa ni kilele cha SAUTSO Festival kwa mwaka wa 2021 2022, ambapo huku pia tulikuwa na event kubwa sana ya kutoa zawadi kwa washindi wa michezo mbalimbali, na mimi ndo nilikuwa mwenyeji wa kuhakikisha ninampokea mgeni rasmi ili kwa pamoja tuweze kutoa zawadi mbalimbali ambazo zimeandaliwa na serikali yetu ya wanafunzi. Kwa wakati sasa napata habari zile, of course ilikuwa ni usiku.
Kwa sababu kulikuwa na mwakilishi wetu ambaye tulimtuma kule, na yeye pia alipata tuzo. Alikuwa ni katibu ofisi ya waziri mkuu. Kwa katibu wetu katika ofisi ya waziri mkuu katika serikali yetu ndo tulimwagiza kule kwamba ataniwakilisha mimi katika usiku wa tuzo hizo. Kwa baada ya hapo ndo nikapata taarifa hizo kwamba bana umekuwa the best president of the year. Of course nilifurahi sana kwa sababu unajua wakati ambapo umefanya kazi na watu wakatambua jitihada zile na waka appreciate kwa kutoa tuzo kama hizo, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Sio kitu rahisi kwa kweli, ni jambo kubwa sana. Lakini pia wakati napita kwenye ukurasa wako wa Facebook, Festo Daffi, Mei 17 mwaka huu, kwenye ukurasa wako wa Facebook niliona kuna chapisho pale ambalo lilikuwa linakutambulisha kama balozi wa amani. Lakini kwenye ile chapisho lako niliona kuna nembo ya Global Peace Foundation Tanzania, lakini pia niliona nembo ya taifa, lakini pia niliona hashtag vijana na amani. Mimi nachotaka kufahamu, hii nafasi bado unaifanyia kazi kama balozi wa amani? Na je, ni kweli kwanza chapisho la kwako sijikawa labda kuna watu hivyo kwamba unaweza kukuta sio la kwako labda, lakini kwa kuwa uko hapo unaweza kutujuza pia, balozi wa amani.
Asante. Chapisho lile ambalo uliona kwenye ukurasa wangu wa Facebook ni kweli ni la kwangu. Kimsingi sisi kama vijana, unajua ile ilikuwa ni katika kuhamasishana katika masuala ya amani. Kwa sisi kama vijana kimsingi, sio tu mimi, lakini hata wewe kama kijana unapaswa kuwa balozi wa amani. Na tunaposema balozi wa amani, manake tunapaswa kusisitiza amani. Na vijana ni kundi la watu muhimu sana kuhakikisha kwamba wanadumisha amani. Kwa mimi kwa nafasi yangu kama kijana tu wa kawaida, kijana wa Kitanzania, nilipenda kuhamasisha amani kupitia katika taasisi ambayo uliiona.
Nimeziona taasisi nyingi hapa.
Katika taasisi.
Nimeiona hapa Global Peace Foundation Tanzania, na kwa kuwa ilikuwepo nembo ya taifa na amani tunayosisitiza ni taifa pia na ulimwengu kwa ujumla, sio na vitu kama hivyo. Lakini pia napenda kufahamu kwenye nafasi yako ukiwa rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino mwaka 2021 mwaka 2022, ni kitu gani ambavyo au vitu gani ambavyo umevifanya na unajivunia na huwezi kabisa kuvisahau kwenye maisha yako yote kipindi chako cha uongozi?
Asante sana. Ndugu mtangazaji, yapo mengi ambayo kimsingi tumeweza kuyafanya. Kwanza naweza nikasema muda wetu wa kuongoza ulikuwa ni mfupi sana. Sisi tuliingia madarakani mwezi Disemba mwaka wa 2021. Tena nakumbuka nilikabidhiwa rasmi madaraka ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka wa 2021, ambapo nilikabidhi rasmi madaraka haya au nafasi ya urais kwa rais mpya ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka wa 2022. Sasa wewe mwenyewe ndugu mtangazaji utaona ni kwa namna gani muda ulikuwa mfupi. Lakini mbali na ufupi wa huo muda tumefanya mambo mengi. Moja kubwa ambayo mimi naweza nisisahau ni kufanya maboresho makubwa sana katika wizara ya mikopo. Hapo mwanzo mashine zile za watu kusainia fedha zao za mikopo zilikuwa chache, zilikuwa zinatumika chache, kati ya 2 hadi 3. Lakini baada ya mimi kuingia madarakani, kwa kushirikiana na viongozi wenzangu pamoja na uongozi wa chuo chetu, tuliweza kufanya maboresho kwa kuongeza idadi ile ya mashine.
Kutoka katika idadi niliyotaja ya 2 hadi 3 kwenda mpaka 5 hadi 6, ambapo kwa kozi zile zilizokuwa na watu wengi kama kozi ya watu wa kitivo cha elimu na watu wa kitivo cha sheria walikuwa na saini ndani ya siku moja na wanamaliza zoezi lile. Kwa hilo kwangu mimi ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Lakini pia ndugu mtangazaji, kupitia kwenye Wizara ya Afya tulifanya mambo mengi sana. Kwanza, afya ni mtaji namba 1. Kwa hiyo wanafunzi wanapaswa kupata huduma hiyo pale wanapohitaji. Sasa papa chuoni kwetu kila mwanafunzi anapaswa kuwa na kadi ile ya bima ya afya, yani kadi ile ya NHIF. Sasa ili upate ile kadi unapaswa kulipa mchango ule ambao huwa unalipwa, ilikuwa ni shilingi 50,400. Sasa sisi tulifanya kwanza huduma ile ya control number iwe inapatikana kwa urahisi, kwa maana ya kwamba wanafunzi wawe wanapata kulipia moja kwa moja kwenye control number ambayo inajitegemea. Hilo tuliweza kufanya. Kwa wanafunzi walikuwa wanalipia moja kwa moja kwenye control number ili ule mchango wa shilingi 50,400 ili apate kadi yake ya bima ya afya. Na katika kipindi cha uongozi wetu zile kadi za NHIF zilikuwa zinapatikana ndani ya muda mfupi. Yaani ukishalipia, kwa mfano umelipa labda leo, baada ya wiki moja hadi wiki ya pili tayari utakuwa umeshapata. Kwa huduma ile ilipatikana kwa urahisi sana. Hicho ni kitu ambacho tulikifanya. Lakini pia ndugu mtangazaji, kikubwa ambacho naweza nikasema kwamba halikuwahi kufanyika ila kwa kipindi chetu kimeweza kufanyika, ilikuwa ni suala la kuboresha maslahi ya viongozi wa madarasa. Viongozi wa madarasa tuliweza kuwapa fedha zile za wao kuweza kununua bundles, ili angalau yale matangazo yote yanayotoka serikalini, matangazo yote yawe yanawafikia wanafunzi wenzetu. Kwa lazima huyu siara uwe umemwezesha. Kwa tuliwawezesha wale masiara. Na hiyo tulifanya kwa mara ya kwanza, walipata zile fedha za bundles kwa mara ya kwanza katika historia, haijawahi kufanyika kitu hicho. Kwa mara ya kwanza tumeweza kukifanya. Ilikuwa ni kitu kikubwa, wali appreciate. Lakini pia tuliwapatia beji ambazo zilikuwa standard sana, ili watu kwanza wawe wanawatambua kama viongozi. Kwa hilo tuliweza kufanya. Lakini pia ndugu mtangazaji, ukiachana na eneo hilo, tuliweza pia kufanya kitu kikubwa sana tu. Tulijenga vimbweta 6. Na vile vimbweta ambavyo tumevijenga vilikuwa na ubora mkubwa. Tuliwekea pia hadi umeme. Kwa hata wakati wa jioni usiku, basi watu walikuwa wanajisomea mle, zipo standard kabisa, watu wanachaji kompyuta zao pale, mtu anajisomea huku anachaji simu yake. Kwa ilikuwa ni bora sana. Na hata siku ambayo Profesa Costa Riki Mahalu, makamu mkuu wa chuo chetu cha Mtakatifu Agustino, anazindua, ali appreciate kazi ile. Lakini pia ndugu mtangazaji, sisi tuliweza kuongeza idadi ya projectors. Unajua hakuna kitu kizuri kama kufanya kurahisisha vitendo vya ujifunzaji na ufundishaji kuwa mrahisi. Kwa hiyo tuliongeza idadi ya projector 4. Kwa hiyo tuliweza kununua projector 4. Ilikuwa ni kitu kizuri. Lakini mbali na hapo tulifanya pia kitu kinachoitwa charity, inaitwa SAUTSO Charity. Yaani kwenda kuwasaidia wale watoto yatima na wanaokaa katika mazingira magumu. Tuliweza kuwasaidia sisi kama serikali ya wanafunzi. Tulitembelea kituo kinachoitwa Upendo Daima. Kile kituo kina watoto ambao ni yatima na wale wanaokaa katika mazingira magumu. Kwa hilo pia tulifanya.
Mbali na hapo, tulifanya maboresho makubwa sana katika sekta ya taaluma kwa kushirikiana na uongozi wa chuo chetu. Kama ambavyo siku nazungumza kwenye press conference na waandishi wa habari, mengi nilieleza. Kwa maana provisional results zilikuwa zinatolewa kwa muda unaotakiwa, vitambulisho vile vya mitihani vikawa vinatolewa kwa muda ule unaotakiwa. Kwa hiyo hayo yote ni katika kuhakikisha kwamba taaluma inakuwa iko vizuri na chuo chetu inakuwa ni sehemu sahihi ya wanafunzi kupata taaluma. Yako mengi sana tunaweza tukaeleza. Hayo ni machache tu nimeweza kudokeza, lakini yako mengi zaidi.
Na ninajua tukisema tuyazungumze yote inawezekana mahojiano yote hapa tukamaliza kwa sababu ya hapo. Sasa hebu pamoja na kwamba umefanya mambo mengi sana, changamoto ipi ambayo huwezi kuisahau pia ambayo umekumbana nayo?
Ndugu mtangazaji, penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Nakumbuka wakati tunakwenda kushiriki mashindano ya michezo iliyokuwa imeandaliwa na TAKUSU. Imefanyika Mbeya katika chuo cha KUCOM, SAUT Mbeya. Sasa wakati ambapo tunasafiri kwenda Mbeya, nakumbuka gari letu liliharibika pale. Sasa wakati gari limeharibika, wakati gari linatengenezwa, kulikuwa na changamoto nyingi. Unajua wanafunzi wenzetu huwa wanapenda kwamba, au kila mtu huwa anapenda kwamba kadri alivyopanga jambo linapaswa kwenda hivyo, lakini kuna changamoto ambazo huwa zinakuja tu nje ya mipango ile. Kwa mfano gari inaharibika, alafu mwisho wa siku tukachelewa kweli kufika huko. Kwa baadhi ya wanafunzi wenzetu wakawa wanasema, bwana tumekwazika na nini. Kwa ilikuwa ni changamoto ya namna hiyo, sawa, wakati tunakwenda huko. Lakini pia changamoto huwa zipo tu, zipo tu za hapa na pale, kwamba ulipanga kupanga hichi, lakini kwa sababu ya muda haujakamilisha kutekeleza kile ambacho ulipanga. Kwa mfano sisi tulipanga kwamba tutafanyia ukarabati viwanja vya michezo, lakini tulishindwa kufanyia ukarabati viwanja vya michezo kwa sababu ya changamoto ya muda. Hizo ni changamoto, ndugu mtangazaji, ambazo naweza nikasema nitaendelea kuzikumbuka. Ni baadhi ya changamoto.
Sawa. Na inawezekana pia leo hii kuna mtu anakutizama, anaweza kawa mtoto anatamani kuja siku moja kuja kuwa rais wa chuo, kuja kuwa kiongozi mkubwa. Vitu gani ambavyo unaweza ukamsihi avifanye au avizingatie sana, kwa sababu wewe tayari ni mzoefu tayari?
Asante ndugu mtangazaji. Ndugu mtangazaji, kwanza jambo kubwa la kuzingatia unapohitaji kuwa kiongozi, kwanza ni nidhamu. Yaani nidhamu ndiyo chanzo cha mambo mengine yote. Kwa hiyo ni lazima kwanza uwe na nidhamu, lakini pia ni lazima uwe mwaminifu, lakini lazima pia uwe ni mtu mwajibikaji. Yaani kwangu mimi nidhamu, uaminifu, uwajibikaji. Hii ni siri ya mafanikio. Kwa sababu unapokuwa na nidhamu, basi mengine yote yanawezekana. Lakini unapokuwa mwaminifu, huu sio mtu wa tamaa, sio mtu unayependa rushwa, basi utafika mbali. Lakini pia ni lazima uwe mwajibikaji. Uwajibikaji ni dhana pana. Unaweza ukapewa hata kuwa tu kiongozi wa kikundi chako, ile group discussion. Lakini wewe kama mwenyekiti au wewe kama katibu au wewe ambaye hata huna cheo, lakini ukawa sio mwajibikaji, unaambiwa muda wa discussion labda ni saa 7 kamili za mchana, wewe unafika saa 8. Huo sio uwajibikaji. Au unafika saa 7:30, umechelewa dakika kadhaa. Hapana. Kwa mtu yeyote kwa nafasi yake yeyote ile ni lazima awe na vitu hivyo vya msingi sana, lakini pia lazima atambue kwamba yuko wapi. Unajua kila taasisi inakuwa na utaratibu wake, inakuwa na culture yake, inakuwa na namna yake ya ufanyaji kazi. Ni lazima kwanza utambue sehemu ya mahali ulipo. Ukishafahamu kwamba uko katika taasisi fulani, jua je, ni principles zipi ambazo zina guide hapo. Ukishafahamu basi mambo mengine yanakwenda vizuri.
Sawa. Wakati tunaelekea mwishoni mwishoni hapa, nataka kufahamu, naamini wewe kwenye harakati zako za kiongozi kuna sehemu nataka kufika, una vision fulani, licha kwamba hivi sasa umemaliza uongozi kwa ngazi ya chuo. Hebu tupe hiyo siri ambayo sasa tuifahamu, vision yako ni ipi baadaye,
Asante sana. Vision yangu ni siku moja kuwa kiongozi mkubwa ndani ya nchi yetu. Na hii ni kwa sababu nilipokuwa kiongozi katika kwa viwango hivi vyote au kwa nafasi zote nilizozitaja, nimeona kwamba tunahitaji kufanya kitu kikubwa katika kuhakikisha kwamba watu wetu au Watanzania wenzetu au jamii zetu hizi zinapaswa kutoka katika sehemu waliopo kwenda katika sehemu nyingine. Kwa mimi kama kijana wa Kitanzania ambaye nimepata uzoefu mkubwa kwa nafasi ambazo nimezishika, basi ninaona kwamba mchango wangu ni wa muhimu sana. Na hicho ndo kilichonifanya au ndo kinachonifanya mimi niwe na matamanio ya siku moja kuwa kiongozi mkubwa ndani ya nchi yetu. Asante.
na ikiwezekana kimataifa pia, maana yote heri.
Inshallah. Mungu ni mwema.
Najua kwamba ukiwa kiongozi umekutana na vijana wengi sana wasomi, na ambao sio wasomi pia Tanzania. Hivi sasa katika pita pita zako na kukutana na vijana wengi, ipi changamoto ya vijana ambayo umekutana nayo mara nyingi nyingi na tunafanyaje kuiondoa kama ipo?
Asante sana. Ni kweli nimekutana na vijana wengi, pia nimekuwa nao, lakini vijana wengi sana huwa kwanza wanakosa uvumilivu, sio wavumilivu, lakini pia wana tamaa ya kutoka kimaisha ndani ya siku moja. Narudia kwamba vijana wengi, sisi vijana wengi huwa tuna tamaa. Yaani sisi sio wavumilivu. Tunataka kutoka kimaisha ndani ya siku moja. Ndugu mtangazaji, safari ya mafanikio huwa ni ndefu na ni mchakato. Upo usemi unaosema Roman Church has not built in a day, kwamba kanisa la Roma yani ni kubwa lakini haijajengwa ndani ya siku moja. Kwa hiyo sisi kama vijana tunataka tukishaingia sehemu yoyote, yani tunataka tufanikiwe ndani ya siku moja, lakini haipo hivyo. Kwa mimi ninaona ni vema sana kwamba tukawa wavumilivu. Unakuwepo kwenye nafasi fulani, fanya kazi kwa nidhamu, kwa uaminifu na kwa kujituma zaidi, mengine yatafuata. Asante.
Lakini pia vipi, kuna swali jepesi hapa nataka kukuuliza. Hivi kwa uzoefu wako, ukikaa ukitafakari kwa kina, hivi Tanzania ilipo ndo inapostahili kuwa au kuna sehemu tunahitaji kufanyia kazi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ndugu mtangazaji, kwanza mimi niwapongeze viongozi wote waliowahi kushika hatamu za uongozi ndani ya nchi yetu. Ndugu mtangazaji, utakubaliana na mimi kwamba nchi yetu ilikotoka ilitoka pagumu hadi hapa tulipo hivi sasa. Wote hawa wamefanya kazi kubwa na bado Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya kazi. Ndio maana utaona ndani ya nchi yetu tumepiga hatua kubwa. Miundombinu hii iliyoboreshwa, angalia sekta ya elimu tulikotoka na hadi hapa tulipo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunapongeza jitihada ambazo zimefanyika, lakini bado pia tunapaswa kufika mbali zaidi ya hapa. Naamini kwamba ikiwa kila mmoja atatimiza wajibu wake kama raia mmoja mmoja, pamoja na jitihada kubwa ambazo zinafanywa na viongozi wetu, tukishikamana, tukashirikiana, kila mtu akachapa kazi. Unakumbuka usemi wa hayati Dr. John Joseph Magufuli kwamba hapa kazi tu, lakini baadaye kwenye awamu ya 6 akaendeleza, mama akasema kazi iendelee. Kwa tukiendelea kushika, tukiendelea kushikilia vizuri semi hizi za viongozi wetu, basi tutafika pale tunapotamani kufika.
Sawa. Na vipi, najua majukumu yanakuwa mengi ya kiuongozi pia. Hivi ukiwa umepumzika wewe nyumbani, yaani umemaliza kazi zote na nini, unapendelea kufanya kitu gani ile free time, ule muda ambao ni huru, unapendelea kufanya sana vitu gani?
Asante sana. Mimi ninapokuwa nyumbani huwa kuna vitu nafanya au napenda. Kwa mfano mimi napenda kusoma vitabu. Napenda kusoma vitabu. Hizi storybooks, lakini vile vitabu ambavyo kunakuwa na content mbalimbali. Lakini pia mbali na usomaji wa vitabu ninapokuwa nyumbani, lakini napenda kusikiliza nyimbo mbalimbali. Mimi napenda sana gospel song, nyimbo za kiinjili. Yaani nikiwa nyumbani pale basi unakuta nasikiliza nyimbo hizi za kiinjili. Basi unakuta na refresh my mind kwa staili kama hiyo. Lakini wakati mwingine huwa ninapokuwa na nafasi napenda kwenda kucheza, kufanya mazoezi uwanjani. Nacheza mpira wa miguu. Lakini pia ninapopata nafasi huwa nacheza mpira wa wavu, inaitwa volleyball. Wanapenda kucheza mpira wa volleyball. Yaani vitu ambavyo vinanifanya mimi ni refresh ninapokuwa nyumbani. Yeah.
Kwa sababu huwezi ukafanya kazi muda wote. Mwishoni kabisa, kitu gani ambacho unahisi labda sijakuuliza lakini unatamani kijana wa Kitanzania na yote yule ambaye anatazama hivi sasa ulimwenguni aweze kukifahamu? Unahisi kwamba hii kitu ni msingi sana na vijana inabidi wakitambue.
Asante. Nadhani mengi umeniuliza, lakini kikubwa ni kwamba kijana asikatishwe tamaa na watu wanaomzunguka. Ninaweza kusema kwamba wakati mwingine watu ambao wanatuzunguka wako ambao wanaweza wakatu encourage, wakatuhamasisha kwamba bwana unaweza na nini, lakini pia wapo ambao wanaweza wakatukatisha tamaa. Anakuambia, unataka kugombea kuwa rais wa serikali ya wanafunzi? Haiwezekani. Watu ambao wanakuzunguka wanaweza kukuambia hivyo. Au wewe unataka kufanya labda biashara fulani hivi, mtu anakuambia hii haiwezekani, huwezi toboa, wewe wenzako walishindwa, wewe ndo utaweza. Sasa vijana wenzangu na yeyote yule, kwanza asikatishwe tamaa. Uthubutu ni kitu cha kipekee sana katika safari ya mafanikio. Hata wakati mimi nagombea urais, wengine walikuwa wanasema yani wewe hutapata urais. Tena ukizingatia aliyekuwa rais kabla yako ametoka kwenye kitivo chako cha elimu, alafu na wewe uko kwenye kitivo cha elimu, bwana awamu atatoka kwenye kitivo kingine, kwa hiyo wewe hata usihangaike. Lakini mimi nikasema hapana, kwa sababu ndani ya moyo wangu naona kabisa kwamba kitu hiki nakiweza, acha nijaribu. Kwa nikafanya, mwisho wa siku nimefanikiwa. Kwa hiyo mimi napenda tu kusisitiza kwamba katika safari ya mafanikio wengi watakukatisha tamaa, hasa unapoanza, lakini thubutu, Utakapothubutu kukifanya, matokeo ya uthubutu wako ndo ya kuthibitishie kwamba umeweza au umeshindwa. Hicho ni kitu cha kipekee. Lakini mwisho kabisa, kitu kingine cha muhimu, mheshimu kila mtu unayekutana naye mbele yako. Yaani mheshimu mtu yeyote unayekutana naye mbele yako. Sasa wengi sana huwa tuna tabia ya kumheshimu mtu labda kwa sababu tu ni tajiri, ana fedha nyingi, au kwa sababu labda pengine amekuwa na cheo fulani kubwa, ndo hao tunaheshimu. Lakini wale watu wengine ambao sio matajiri, hawana vyeo vikubwa, ni wa raia tu wa kawaida, mtu unapokosa kuwaheshimu watu hao ni kosa sana. Kwa hiyo yeyote unayekutana naye mbele yako, kwanza mheshimu, mengine yote yatafuata, kwa sababu zipo baraka nyingi ambazo Mwenyezi Mungu anazitoa katika kumheshimu kila mmoja kwa namna alivyo. Ni kitu cha kipekee sana. Asante ndugu mtangazaji.
Asante sana na nikushukuru tu kwa sababu naamini kuna vitu vingi ambavyo vijana watajifunza kupitia mahojiano ambayo tumeyafanya, na mimi binafsi ningependa tuishie hapa kwa sababu kuna mambo mengi najua hatuwezi kuzungumza tukayamaliza. Ndio maana mimi binafsi nimechagua upande mmoja tu wa safari yako ya kimaisha toka ile unazaliwa mpaka hapa ulipo na kuja kuwa rais wa chuo kikuu. Sio hatua ndogo. Kwa hiyo shukrani sana.
Asante sana na nikushukuru sana wewe kwa nafasi ambayo umenipa. Nikutakie pia kazi njema. Safari ya mafanikio inahitaji kujituma. Hongera sana.
Asante sana, asante sana. Imedhaminiwa na Ezu Studio pamoja na Samanene Hotel. Mtazamaji, shukrani sana kwa kututizama kwenye mahojiano haya. Kama ambavyo nilikutambulisha hapo awali ni kwamba nilikuwa na rais mstaafu wa serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUTSO Government kwa mwaka 2021 mwaka 2022, Mheshimiwa Festo Daffi, na tumezungumza mambo mengi sana, na mimi binafsi nilitaka tuangazie safari yake ya kimafanikio na namna gani ambavyo vijana wanaweza kujifunza mambo mengi kutoka kwake, na naamini yapo mengi ambayo utakuwa umejifunza. Kama kawaida, mimi naitwa Jires Umela, aliyekuwa nyuma ya kamera ni director Ezu, lakini pia mahojiano haya hapa yamedhaminiwa na Samanene Hotel kama ambavyo nimekuambia pale awali, ambayo inapatikana maeneo ya Malimbe Square jijini Mwanza. Karibu sana hapa kwa huduma za chakula, kulala na vitu vingine ambavyo vinakuwa vinahusika na hotel. Lakini pia shukrani sana kwa wadhamini wetu Ezu Studio ambao wamesimamia mahojiano haya kuanzia issue za mwanga kama ambavyo tunatutazama kwa hivi sasa na kila kitu kuhusiana na production. Kwa hiyo nikusihi tu kwamba endelea kufuatilia Umela Media kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo unakuwa unapata habari zote za kiburudani, lakini pia exclusive interviews na watu waliofanya mambo mengi kwenye jamii. Nikukumbushe pia kubonyeza neno subscribe hapo chini ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.